Jesus alikuwa na wanaye hawa wawili ambao wametrendi sana.
Wawili.
Wanaye wengine nini alikuwa nao nini kina nini walikuwa, lakini kuna huyo Yuda boy, afu kuna huyo Petero.
Yuda boy na Petro, Petero.
Huyo Petero huyo hapo.
Okay.
Oh, yaani kitu cha kushangaza ni kwamba nini wao huyo hapa Yuda boy na Petero wote hao walikuwa wanakaga karibu na Jesus yani. Yaani Jesus alikuwa katikati, wanafunzi walikuwa wanakaga hivi.
Ndio.
Petero alikuwa hapa, hapo kuna Yohana, alafu Yuda yuko hapo hapo karibu karibu.
Pembeni. Mzee wa protocol.
Yuda alikuwa anashika mavumba nini, alikuwa ndo anashika mipunga, umeona bwana. Alafu hao wana wametembea na Yesu siku zote. Wewe imagine mwanangu wa jamaa ametembea na Yesu siku zote, lakini ile wao amekuja amemletea usnitch. Yaani kwa nini aje amletee usnitch na ni mwanae wako naye kila siku? Kashamuona mwamba ametoa mapepo mara kibao mwanangu, umeniona? Lakini ile akaona wao sikiza, ngoja mimi nivute mavumba.
Akuogopa.
Mimi navuta mpunga na nanyosha.
We.
Ujue nini, Yuda boy alikuwa kashamuonaga Jesus mara kibao, wale wana walikuwa wanataka wamdavile nini. Alafu Jesus kama ile anawakataa, wanamkosa, anapita katikati yao ile nyiwa, ananyosha.
Eti nyua.
Kwa hiyo Yuda boy akaona wao mimi navuta mpunga, hawa wajinga mimi nachukua mpunga, alafu akija kumshika akisepa mimi siko nao. Kwa baba yake kuja kwambia wewe mwanangu mbona amepotea? Ah, oa, usilete mazoea mwanangu.
Kumbe ndio kwa mpango wake.
Yaani Yuda boy Yesu ameshamuona Yesu mara kibao akiwatoka wana.
Kwa hiyo anataka hela tu kumbe.
Yaani ile kuna sawa anataka kumshika afu yeye anaamsha.
Anaamsha.
Yuda boy akaleta akili za Kichaga akaona oya, acha nitembee na hii hela hapa. Yuda boy akaleta akili za Kichaga. Kwa mbona kama hela imekaa bure iko wazi wazi hapa nini? Umeona bwana?
Hapo sinajua huyu mtu lazima ataamsha tu, hawezi mpata.
Akamwambia yeye akasema ngoja ngoja hawa ni juu yao, ngoja ni wasololi. Akaambia ni wasololi.
Waso, wani ni waso?
Wewe unaye mzigo hapo ni aje? Au mavumba yako hapo nini?
Ah, kiungo.
Bablinyo wa mavumba mnayo nini?
Bablinyo.
Akamwambia wewe mavumba yako. Akamwambia sasa fanyeni hivi namna gani nikifika pale nampiga kumbato.
No.
Namchapa na busu ndo huyo. Kwa sababu washikaji walikuwa na midevu yani ile wote walikuwa na midevu.
Huyo?
Kwa hiyo watu wanashindwa kujua Jesus ni yupi hapa.
Upi?
Akamwambia hivyo vitu vidogo mpunga wangu unao.
No, no.
Sababisha bablinyo mapene nini?
Hii hapa shika.
Akafuta fuba lake akaweka mfukoni. Alipofika pale mwanangu akamgusa kukuta pale kwa Jesus nini, akajua akimkumbatia akijitoa nini mwanangu. Jesus si kama kawaida atapotea. La.
Atapotea.
Oa mwanangu anakuja kugeuka hivi mwanangu. Kashafuta ule mpunga anakuta Jesus anakula vitasa mwanangu. Hii akaona da, mbona nimezingua mwanangu, nimefanya mambo gani tena hapa? Yeye hakutarajia itakuwa vile. Yeye alikuwa anajua anavuta mpunga afu kila mtu anajikataa, afu baadaye anaambia wewe msinzoe. Mimi si mtu niliwaonesha ule pale.
Ndio. Sionyesha, silimkumbatia.
Sasa mwanangu sasa nashangaa mwanangu Jesus kalambata, hajatulia mwanangu Jesus kalabanzi, mwanangu da. Yule akaona sio kweli mwanangu, roho ikamuuma akaamsha.
Ah.